You have to know this. Ungekuwa unaishi by chance, yamkini ungekuwa ushakongoroka muda mrefu. You have to mark this. Ungekuwa unaishi kwa bahati mbaya, chance ni kama kitu cha bahati mbaya. Even afya ulionayo usingekuwa nayo. Ungekuwa unaishi by chance, even a little money ulionayo usingekuwa nayo. Even that huge amount of money ulionayo usingekuwa nayo, ila kwa sababu unaishi by choice, na ni kwa sababu ni Mungu anayekuchagua, ni Mungu anayetuchagua. Listen to me, ni Mungu anayetuchagua, ni Mungu, ni Mungu, si mwanadamu. Daudi anakuwa anapitia kwenye isolation. Kumbuka, Daudi hakuwa mtoto wa kwenye ndoa. Angekuwa ni mtoto wa kwenye ndoa, wakati baba yake anawatambulisha wale ndugu zake wengine, angemtambulisha na Daudi. Kwa kanuni na mila zao, mtoto wa nje ya agano la ndoa hakustahili kuwekwa na kuchanganywa na wenzake. Daudi hakuwa mtoto wa kwenye ndoa. Ndio maana Daudi anasema ya kwamba mama yangu alinichukua mimba hatiani. Maana yake baba yake na mama yake hawakuwa kwenye marriage covenant, hawakuwa, walikuwa kwenye mahusiano. Mzee Yese alitoka, hakuwa kwenye nini? Kwenye ndoa na mama yake nani? Ndio maana Daudi kuna confidence alikuwa hana. Mungu akaamua kumtengenezea isolation. Mungu akikutenga kuna confidence anakutengenezea. Mungu akikutenga anakufanya uwe competent. Akishakufanya kuwa competent, unafanya kitu ambacho ni very successful. Receive this grace in the mighty name of Jesus.